Unafahamu Alikiba yupo na show kule nchini Kenya, na hii ikiwa ni kusherekea miaka 20 ya muziki wake tangu ameanza hadi kufikia sasa. Lakini pia taarifa njema ni kwamba Ijumaa ya wiki hii tarehe 23 Alikiba atakuwa na show pale Naivasha. Kwa hiyo wakazi wa Naivasha, mashabiki wa Alikiba, Ijumaa ya wiki hii Alikiba anakuja huko kuanza kufanya burudani. Na kwa sasa Alikiba yupo Kenya kwa ajili ya maandalizi ya show na ameanza kufanya pia media tour kule, interviews na vitu kama hivyo. Sasa amefanya interview kupitia Radio Citizen kwenye show ya Mambo Mseto akiwa na mzazi Willy Tuva pamoja na Seli Kadoti. Sasa unafahamu kile ambacho mke wa Alikiba Amina alikiandika juzi kati kuhusu masuala ya talaka na vitu kama hivyo, akihitaji Alikiba akasign divorce ili kumwacha kuwa huru. Kwa hiyo ni story ambayo tulikuwekea hapa tukaizungumza, na naamini pia watu wengi sana wanatamani pengine kujua kwa upande wa Alikiba hili jambo atalizungumzaje endapo ataulizwa kwa kile ambacho pengine mkewe amekiandika, Alikiba atakuwa na majibu gani? Sasa aliulizwa hilo jambo na majibu ya Alikiba yalikuwa kama ifuatavyo.
Anyway, so hii story kubwa ambayo inazungumziwa by the way ni about your wife and what she said, asking for divorce and all that, akisema kwamba anangoja usaini paper. What do you have to say about that? What is the situation?
Honestly, situation siwezi kuizungumzia public.
Okay.
Umenielewa? Lakini sisi wanaume tunaelewa wanawake kwa nini anaweza akaongea akakasirika, lakini baadaye akatulia. We know.
Again.
Women know.
So ni kwamba umemkosea, labda kuna kitu umefanya, labda unahisi kwamba
Kuna vitu vinatokea tu, lakini hakuna kitu.
Tarekebisha.
Are you planning to give her the divorce?
Sasa hapo utakuwa nimesema sasa.
Ah.
Umenielewa? Tuvo si unanijua mimi na akili timamu.
Kabisa, 100%.
You know I cannot say that.
Aha.
Yeah. So skip it.
Kwa hivyo hautaelezea in public about yeye ameongea.
Those personal stuff mimi siwezi kuweka public.
Okay.
Umeelewa?
Let's finish kwanza kabla haujasema.
The quick fire.
Kadoti ana maswali matatu tu ya
Hii tulikuwa tunauliza tukimaliza kuona tu.
Nadhani tumemsikia Alikiba hapo jinsi ambavyo amejibu, na anaamini kabisa kwa majibu ya Alikiba, anaamini kwamba wanawake kuna muda anaweza wakakasirika na kuzungumza chochote, lakini kuna muda hasira zikiisha yanaweza vile vile yakaisha. Kwa hiyo kwa ambacho amekizungumza Alikiba, amekijibu hapa, ni wazi kabisa anaamini kwamba mke wake pengine kuna kitu kilimfanya akakasirika mpaka kuandika vile. Lakini kwa upande wa Alikiba, ukimsikiliza alichokizungumza, anaamini kwa asilimia kubwa kabisa yanaweza akaisha na maisha akaendelea kama kawaida, japo hajatamani sana ama hajataka kuingia deep kuelezea nini kimetokea, wapi walipishana, kwa nini pengine mke wake amezungumza vile, lakini ambacho amesisitiza kwamba wanawake wanaweza wakakasirika kwa baadhi ya vitu, na sisi wanaume tunajua kwamba wanawake wanaweza wakachukia, kukasirika na kuandika chochote kile, lakini mwisho wa siku yanaisha na maisha yanaendelea kama kawaida. Sasa nikuachie wewe uniambie maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho pengine Alikiba amekijibu hapa, kwa sababu naamini watu wengi sana walikuwa wanatamani kujua kwa upande wa Alikiba majibu yake yatakuwa ni nini. Ndicho ambacho amekijibu Radio Citizen baada ya kuulizwa hilo swali. Tuambie maoni yako ni yapi, lakini pia kubwa kabisa, endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah. Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah.
Anyway, so hii story kubwa ambayo inazungumziwa by the way ni about your wife and what she said, asking for divorce and all that, akisema kwamba anangoja usaini paper. What do you have to say about that? What is the situation?
Honestly, situation siwezi kuizungumzia public.
Okay.
Umenielewa? Lakini sisi wanaume tunaelewa wanawake kwa nini anaweza akaongea akakasirika, lakini baadaye akatulia. We know.
Again.
Women know.
So ni kwamba umemkosea, labda kuna kitu umefanya, labda unahisi kwamba
Kuna vitu vinatokea tu, lakini hakuna kitu.
Tarekebisha.
Are you planning to give her the divorce?
Sasa hapo utakuwa nimesema sasa.
Ah.
Umenielewa? Tuvo si unanijua mimi na akili timamu.
Kabisa, 100%.
You know I cannot say that.
Aha.
Yeah. So skip it.
Kwa hivyo hautaelezea in public about yeye ameongea.
Those personal stuff mimi siwezi kuweka public.
Okay.
Umeelewa?
Let's finish kwanza kabla haujasema.
The quick fire.
Kadota ana maswali matatu tu ya.
It.